Neema yoyote ukiitumia vibaya kwako inabadilika, kwako inakuwa ni sasa si tena neema, kwako inakuwa ni katika mtihani ambao unakupelekea wewe mtihani huo umefeli kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, kupitia simu leo hii mtu anatumia nafasi ya kuongopa, ana ahadi na ndugu yake, lakini kwa bahati mbaya amechelewa yeye kutoka nyumbani kwake. Wamekubaliana watakutana Mbagala saa 3, lakini yeye saa 3 hiyo ndo anatoka hapa Ilala. Sasa ameingia katika gari pale Karume, anapigiwa simu na ndugu yake, anamuongopea, si unajua hii miundombinu ya barabara ya sasa hivi, hii mambo ya kutaka kutengeneza nani bwana ya mwendo kasi, kuna foleni kuliko maelezo. Hapa ninapozungumza hata Keko sijafika. Umetoka muda gani mpaka useme hata Keko hujafika wewe? Na mengi ambayo sisi tunayashuhudia tukiwa katika vyombo vya usafiri, mengi. Mpo Tazara pale, mmepanda gari ya Gongo la Mboto, mtu anapigiwa simu, anasubiri nafika sasa hivi, nishafika Banana hapa. Mtu anaenda Gongo la Mboto kashafika Banana, kumbe hata Vingunguti hajafika. Sasa hapa tayari mtu anakuwa tena hii neema hii ameshaitumia vibaya, ni sababu ya yeye kupata dhambi kwa Allah tabaraka taala.